Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi chako cha Ijue Funga ya Ramadhani, kipindi kilichopita tulisoma hadithi ya 4 katika kitabu cha Umdatul-Ahkaam katika mlango wa funga. Tukasema hadithi ilikuwa hivi: an Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik, an Zaid bin Thabit, kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiallahu anhu qala, amesema Zaid bin Thabit, tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku sisi pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila salati, kisha akasimama mtume kuelekea katika sala. Qala Anas, akasema Anas, qultu li Zaid, nikasema kumwambia Zaidi, kam kana baina al-adhan was-sahur, kulikuwa na muda gani kati ya adhana na chakula cha daku? Qala, akasema Zaid bin Thabit, qadru 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Hadha Anas bin Malik khadimu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Anas bin Malik huyu ni mtumishi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yasalu Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, Anas bin Malik anamuuliza Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, lianna Zaida kana yati inda ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Zaid bin Thabit alikuwa anamjia mtume sallallahu alayhi wasallam, yatihi fil layli wa fil nahar. Zaid bin Thabit alikuwa anamjia mtume katika nyakati za usiku na nyakati za mchana. Liannahu kana yaktubu alwahi, kwa sababu Zaid bin Thabit yeye alikuwa akiandika wahi. Ukiulizwa mtajie sahaba miongoni mwa sahaba alikuwa akiandika wahi, basi sema tu Zaid bin Thabit. Kana Zaid bin Thabit katiban linnabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Zaid bin Thabit ni mwandishi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyofahamu mtume alikuwa hawezi kuandika wala kusoma, kwa hiyo Zaid bin Thabit akawa ndio mwandishi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaktubu lahu rasaila, akawa Zaid bin Thabit anamwandikia mtume barua mbalimbali. Wa yaktubu alwahi, na akawa anaandika wahi radhiallahu anhu. Kana shaban dhakiyan, alikuwa Zaid bin Thabit ni kijana mwenye akili sana. Wa kana yatasaharu ma'ahu fi siyam Ramadan, na alikuwa anakula daku Zaid bin Thabit pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, na katika funga ya mwezi wa Ramadhan. Fa Anas radhiallahu anhu sa'ala Zaida, basi Anas radhiallahu anhu akamuuliza Zaid, kam baina nihayati suhur wa baina liqamati li salati alfajri, kuna muda gani kati ya kumaliza kula daku na kati ya kukimu sala salatu alfajri? Kuna muda gani uliopo katikati yake hapo, kati ya kumaliza kula daku na kati ya kukimu salatu alfajri? Qala Zaid ibn Thabit, akasema Zaid ibn Thabit, qadru 50 aya, ay qadru qira'ati 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50. Yani ule muda ambao wao wanamaliza kula daku mpaka wanaingia katika kukimu swala, basi muda wake ni kiasi cha kusoma aya 50. Wa hadha ala adati al-arabi, hii ni katika desturi ya Waarabu. Yuqaddiruna al-muddata bilfi'li, wanakadiria muda kwa kitendo. Mithlu qawlihim, mfano wa kauli yao, qadru nahri jazur, kiasi cha kuchinja ngamia, au qadru qiraati 50 aya, au kiasi cha kusoma aya 50. Yuqaddiruna alwaqta bilfi'li, wanakadiria muda kwa kitendo. Wa qira'atu 50 aya, na kusoma aya 50, la yakunu alwaqtu tawilan, yaonyesha wazi kabisa hauwi wakati ni mrefu, baina nihayati suhuri wa iqamati salati, kati ya kumaliza kula daku na kukimu swala, kunaonyesha wazi kabisa kuwa hakuna wakati mrefu baina ya kumaliza kula daku na kukimu swala. Endelea kubaki hapa hapa ili upate mwendelezo wa faida zaidi inayopatikana katika hadithi yetu hii ya 4. Kufikia hapa tunahitimisha sehemu yetu hii. Mwisho wa sehemu hii ndo maandalizi ya sehemu inayofuata.